Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae pamoja nasi tunapokwenda kulisikiliza neno la Mungu la siku ya leo, tangu sasa na hata milele. Anayekuletea kipindi hiki ni mwalimu na mtumishi wa Mungu Tumainieli Mbwambo kutoka Lumen Ministry Tanzania, na kualika mahali popote pale ulipo, fuatana pamoja na mimi kupitia Lumen Television na Lumen Radio pamoja na Lumen Ministry Online. Usiache kushare, kusubscribe na kulike, hasa katika somo hili zuri katika kumalizia na kuanza mwaka. Linaweza kuwa baraka sana kwako na kwa mtu yoyote ambaye kumpa link aweze kushare pamoja na wewe. Faida ya kusubscribe, kulike na kucomment inakupa neema kwamba kila tunapoweka kitu hewani unaweza kupata notification. Kwa hiyo nakualika popote pale ulipo ushirikiane pamoja nasi. Ni mfululizo hii ikiwa ni kipindi cha pili katika mfululizo wa vipindi hivi vya kwenye kumalizia mwaka pamoja na kuanza mwaka. Tuna kichwa kinachosema badilisha ukiri wako kabla mwaka haujaanza. Badilisha ukiri wako kabla mwaka haujaanza. Tunaongozwa na neno la Mungu kutoka Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 30 mstari wa 14 hata ule wa 19. Biblia inasema, lakini neno li karibu nawe sana. Lakini neno li karibu nawe sana, ili katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, mauti na mabaya. Kwa hivi ni kuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako na kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kuimiliki. Lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikiliza, lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia, na wahubiria hivi leo, hakika mtaangamia. Mtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi mwingiayo Yordan uingie kuimiliki. Nazishuhudisha mbingu na nchi juu yenu leo hivi leo, kuwa nimeweka mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako, kumpenda Bwana Mungu wako na kuitii sauti yake na kuzishika na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako Ibrahim na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, nakushukuru kwa sababu ya upendo wako. Naliachilia neno lako la uzima liende kwa mtazamaji wangu, liende kwa msikilizaji wangu, likapate kumfaa sana katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wewe ni Mungu, wewe ni mfalme. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna mwenye uwezo kama wewe, hakuna kuabudiwa kama wewe. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Mpendwa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, mahali popote pale ulipo, kichwa chetu kinasema badilisha ukiri wako, badilisha mtazamo wako, badilisha mawazo yako, badilisha moyo wako kabla hujaanza mwaka. Badilisha ukiri wako kabla ya kuanza mwaka. Badilisha mtazamo wako kabla ya kuanza mwaka. Badilisha kuwaza kwako kabla ya kuanza mwaka. Kwa nini Biblia inasema lakini neno li karibu nawe, li katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya? Anasema, angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima, mema, mauti na mabaya. Kama hivi ni kuagizavyo leo, mpende Bwana Mungu wako, enenda katika njia zake, zishike, shika amri zake, shika maagizo yake, shika hukumu zake. Anasema ukifanya hayo utakuwa hai na kuongezeka. Neno kuongezeka limeficha baraka. Neno kuongezeka, increased, kuongezeka. Kuongezeka ni neno liloficha prosperity, mafanikio. Upate kuongezeka. Bwana Mungu wako apate kukubariki katika nchi uingiayo kuimiliki, apate kukubariki katika mwaka unaoanza, apate kukubariki katika mwezi unaoanza, apate kukubariki katika wiki inayoanza. Lakini kuna masharti. Anasema lazima umpende Bwana Mungu wako. Lazima umpende Bwana Mungu wako. Tena umpende kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa mawazo yako yote. Anasema uyashike maagizo yake, uzishike na amri zake na hukumu zake, ili upate kuwa hai. Katika mwaka unaoanza, hebu panga, hebu nia, hebu amua kumpenda Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Anasema hapo ndipo utakapoongezeka. Lakini anasema sio kwamba tu utaongezeka, Bwana Mungu wako apate kukubariki. Akubariki wapi? Akubariki katika nchi unayoikaa. Akubariki wapi? Akubariki katika wilaya, katika kijiji, katika mkoa unaokaa. Kwa nini? Kwa sababu unampenda kwa moyo wako wote. Hebu badilisha mtazamo wako katika kumpenda Mungu kabla mwaka haujaanza. Kabla mwaka haujaanza. Hebu weka, nuiza, amini, kiri kwamba mwaka unaoanza Mungu atakuwa Mungu wangu, atakuwa baba yangu, atakuwa mfalme wangu. Haijalishi mwaka huu ulikuwaje, haijalishi nimekutana na changamoto gani, haijalishi nimekutana na vitu gani. Kiri kwa kinywa chako, amua moyoni mwako, panga mkakati ya kwamba mimi nitampenda Bwana Mungu wangu kwa moyo wangu wote, nitazitii amri zake, nitatii maagizo yake, nitatii hukumu zake, nitatembea na kuenenda sawasawa na kusudi na mpango wa Mungu. Kiri kwa kinywa chako, amua moyoni mwako, ingia kwenye toba, maana Biblia inasema mtu akiamini na kukiri moyoni ataokoka. Amua kwamba mwaka kesho ni mwaka wangu wa kusimama na Yesu, wa kusimama na wokovu. Kwa nini? Kwa sababu ule mstari wa 16 anasema ukiyashika maagizo yake na amri zake na hukumu zake utapata kuwa hai. Utapata kuwa hai. Lakini anasema utaongezeka. Maana yake uhai, uhai maana yake ni afya njema. Uhai maana yake ni baraka. Uhai maana yake ni mafanikio. Uhai maana yake ni neema. Uhai, naweza kuitamka neno uhai, uhai. Kila kitu ili kiweze kuishi kinahitaji uhai. Anasema ukitii, ukinipenda kwa moyo wako wote, ukifuata sheria, ukifuata maagizo yangu, anasema utapata kuwa hai na kuongezeka. Will be live and increased. Utakuwa hai na kuongezeka. Anasema utaongezeka mjini, utaongezeka mashambani, utaongezeka kwenye biashara, utaongezeka kwenye uzao, utaongezeka kwenye mifugo, utaongezeka. You will increase, you will increase. Kwa nini? Kwa sababu umeamua kwa moyo wako kumpenda Mungu kuliko kitu kingine chochote. Lakini kumbuka Zaburi ya 24 mstari wa kwanza sema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, na watu wakao ndani yake ni mali ya Bwana. Unapoamua kumpenda Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, hapo ndipo ambapo Bwana ameamuru baraka. Anasema nitaachilia baraka juu yako, nitaachilia baraka juu yako, nazo zitakupata. Hizo baraka nazo ziachilia, Biblia inasema nazo zitakupata, lakini liko sharti la kumpenda Bwana Mungu kwa nguvu zako zote. Anasema upate kuwa hai na kuongezeka, na Bwana Mungu wako atakubarikia. Wapi? Katika nchi unayoikaa, katika mwaka unaoingia, katika mwezi unaoanza, Bwana atakubarikia. I tell you truth, nakwambia ukweli toka moyoni. Hebu mpende Bwana Mungu wako, hebu jaribu uone. Hebu miaka mingine umepoteza sana muda, hebu mwaka unaoanza jaribu kumpenda Mungu kwa moyo wako wote uone, utaziona baraka za Bwana. Mimi nayehubiri nimeziona baraka za Bwana kwenye maisha yangu. Toka nimempenda Bwana sijawahi kupata hasara. Kwa hiyo anatuagiza tubadilishe ukiri wetu, tubadilishe mtazamo wetu, tubadilishe kuwaza kwetu, namna ya kuingia mwaka na kumaliza mwaka. Lazima tumpende Bwana Mungu kwa nguvu zetu zote. Anasema utakuwa hai, utaongezeka na utabarikiwa. Wapi? Katika nchi.
Na wote anaotamkia ni wale walioko katika nchi. Atakubariki katika nchi. Unajua katika nchi ukibarikiwa katika nchi, nchi na yenyewe inabarikiwa. Kwa hiyo itakupa mazao yake, itakupa nguvu yake. Unajua nchi ndio inayotupa nguvu, inayotupa nguvu ya kuzalisha. Kwa hiyo anasema ataibariki nchi yako ili upate nguvu ya kuzalisha ambayo wewe unaikaa, ambayo wewe unaishi ndani ya hiyo nchi. Lakini sio tu kwa nchi wewe ulioko hapa, hata unanisikiliza nje ya nchi, atakubariki huko huko uliko abroad. Atakubariki na atabariki masomo yako, atabariki kazi yako, atabariki biashara yako, atabariki mipango yako, atakubariki. Angalia ule mstari wa 17 anasema, lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikiliza, lakini ukavutwa kando kwenye kuabudu miungu mingine, ukaitumikia, ukaenda kutambika, ukafanya ibada za wafu, ukaenda huko, ukavutwa kando, ukaitumikia. Biblia inasema na wahubirini hivi leo, na wahubiria hivi leo, hakika mtaangamia. Na wahubiriani hivi leo, wote wanaonisikiliza, hakika mtaangamia. Kwa nini? Kwa sababu mmekengeuka. Kwa sababu gani mmeabudu miungu mingine? Kwa sababu gani mmeenda kwa waganga? Kwa sababu gani mmeenda kwa wachawi? Kwa sababu gani mmeenda kwa wanajimu? Kwa sababu gani mmeenda kwa wapunga pepo? Kwa sababu gani mmeenda kwa wenye kutabiri, wenye kuangalia nyota? Anasema kwa sababu hiyo mtaangamia. Anasema nawahubiri leo, nami nawaambieni hivi leo, hakika mtaangamia. Hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi, maana yake siku zenu zitakuwa chache. Siku zenu zitakuwa chache katika nchi mpewayo na Bwana Mungu wenu kuimiliki. Amua leo kumpenda Bwana Mungu kwa moyo wako wote. Mstari wa 18 anasema, nawahubiria hivi leo, hakika mtaangamia, kwa kuwa mmeshindwa kumpenda Mungu kwa nguvu zenu zote. Mkageuka, mkatazama njia mbaya, mkaenda kwenye njia mbaya, kwenye mawazo mabaya, kwenye tamaa mbaya, kwenye ufisadi, kwenye chuki, kwenye magomvi, kwenye faraka, mkaenda huko, na kwa sababu hiyo hakika nahubiria leo mtaangamia. Lakini mstari wa 19 anasema anaziapisha mbingu na nchi juu yetu hivi leo, kwa kuwa nimekuweka leo mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Chagua. Yaani baraka na mafanikio vyote viko mbele ya kinywa chako, viko mbele yako. Ni maamuzi yako kumpenda Bwana Mungu wako na kuitii sauti yake na kushikamana naye. Ule mstari wa 20 wa Kumbukumbu la Torati 30 nasisitiza, anasema kumpenda Bwana Mungu wako na kuitii sauti yake na kushikamana naye, kugandamana, kuunganika, kuwa kitu kimoja. Anasema kwa hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyokuwapa baba zako Ibrahimu, Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Kwa nini nataka uangalie ile neno kushikamana, kugandamana, kung'ang'aniana? Kwa hiyo anasema mpende Bwana Mungu wako na kuitii sauti yake na kugandamana na kushikamana na kung'ang'aniana naye. Kwa hiyo ndio uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyomwapia baba zako Ibrahimu, Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Kuna promised land. Kuna promised land ambayo ni nchi Bwana aliyokuapia kukaa. Inawezekana Bwana amekuapia kukaa Arusha, mwingine Dar es Salaam, kwingine Mwanza, mwingine Moshi, mwingine Tanzania. Nataka nikwambie Bwana atakubariki pale ambapo utampenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote na kuitii sauti yake na kugandamana naye. Kitu kilichogandamana hakiachanishwi. Kimoja kikiachanishwa na kingine kinaharibika. Okay. Labda nitoe mfano wa kizazi hiki ambacho hakijui kuweka stempu kwenye bahasha. Sisi wa kizazi cha zamani kidogo Tulikuwa tunaweka stempu kwenye bahasha, na ile stempu ilikuwa na gundi maalum. Ulikuwa unaweka kwenye ulimi namna hii mate, unaiweka. Ukishaweka ile stempu ndio inakupa uhalali wa kusafirisha ile barua mpaka imfikie mtu unayempelekea. Lakini ile stempu ilikuwa inang'ang'ania bahasha, inagandamana na bahasha, na ukitaka kuitoa stempu inaharibika na bahasha inaharibika. Na ndicho Mungu anachotaka, tumpende Bwana Mungu wetu, tung'ang'aniane, tukandamizane, tung'ang'aniane. Ndivyo Biblia inasema, tuungamane, tuwe kitu kimoja. Ukifanya hivyo, ana promise, anasema mpende Bwana Mungu wako na kuitii sauti yake na kushikamana naye na kugandamana naye na kung'ang'aniana. Anasema hapo hapo, kwa hiyo ndio uzima wako, huo ndio uzima wako, na kuwa na wingi wa siku, na kuwa na wingi wa siku, upate kukaa katika nchi aliyowapia baba zako. Kuna vitu nataka uviangalie hapa. Moja, uzima, afya njema, baraka, mafanikio, kuinuliwa. Lakini la pili anasema wingi wa siku. Na tunaona vitu viwili tu vinaweza kutupa wingi wa siku, viwili tu duniani. Unataka wingi wa siku, mambo mawili, mambo mawili, hakuna zaidi ya hapo. Unataka wingi wa siku duniani, mheshimu baba yako na mama yako, ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Na jambo la pili, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote. Vitu viwili vinakuongezea wingi wa siku duniani. Kwa hiyo kama wewe umepiga double portion, unampenda baba yako na mama yako, umeongezewa wingi wa siku, na unampenda Bwana Mungu wako, I tell you my dear friend, you have a double portion. You have a double portion. You have a double portion kwa sababu unampenda baba yako na mama yako, na wingi wa siku zako umekwisha kuwa increased. Ni nani atakayepunguza wingi wa siku zako? Maana wingi wa siku zako uko kwenye maeneo mawili tu: kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote, na kumng'ang'ania na kushikamana naye na kwa kitu kimoja naye. Maana yake unaweza kusema kama Paulo, sio mimi naishi, bali Kristo anaishi ndani yangu. Kwa badilisha ukiri wako kabla mwaka hujaisha na kabla mwaka hujaanza, ili unapoingia kwenye mwaka unaanza, unang'ang'aniana wewe na Mungu. Mungu anisaidie mimi Tumainieli katika mwaka unaoanza, mimi na yeye, yeye na mimi. Unajua hapo ndipo baraka zilikofichwa. Unaweza kuniambia mimi babangu hayupo amekufa, mimi mamangu hayuko amekufa. Nataka nikwambie, mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Uzima, baraka na mafanikio vimefichwa ndani yake. Na kama vimefichwa ndani yake, ni baraka zile ambazo zimeamriwa, non-stoppable, non-stoppable. Hakuna awezaye kuzuia hizo baraka ambazo zimeachiliwa kwenye maisha yako. Kitu gani kinatuzuia tusifikie, tusizipate? Maneno ya vinywa vyetu, ukiri wetu, matamko yetu. Anasema ameweka hivi leo, anasema angalia, nimeweka leo mbele yako uzima na mema, mauti na mabaya. Kiri kwa kinywa chako, amua kusema kwa kinywa chako, ndipo baraka za Bwana zitakufikia. Lakini tunaposoma katika kitabu kile cha Ayubu 36, kitabu cha Ayubu 36 ule mstari wa 15, kitabu cha Ayubu 36 mstari ule wa 15, anasema maneno haya. 16 30, Ayubu 36:15 anasema yeye humponya aliyetabika kwa njia ya tabu yake na kuyafunua masikio yao kwa maonevu. Haijalishi ulionewa kiasi gani, haijalishi ulikutana na changamoto kiasi gani, yeye huponya aliyetaabika. Yeye humponya aliyetaabika.
Yeye humponya aliyepita kwenye tabu, na masikio ya uovu yaliyokuwa yamepita, yeye huleta uponyaji ndani yake. Yeye humponya aliyetabika kwa njia ya tabu yake, na kuwafumua masikio ya waovu yawe mbali na yeye. Kwa hiyo amua, amua, panga, sema kwa kinywa chako, mwaka kesho ni mwaka wangu, ni mwaka wangu wa baraka, ni mwaka wangu wa kuinuliwa, ni mwaka wangu wa neema. Zaburi ya 103. Na ndio maana nikakwambia ni somo ambalo limekaa kimaombi zaidi. Ni somo litakalokusaidia, maana nakupa na scripture sasa kukusaidia, kwa sababu ni somo limekaa kimaombi zaidi. Zaburi ya 103 ule mstari wa 3 na wa 4 anasema maneno haya. Mstari wa 3 na wa 4: akusamee maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote, aukomboe uhai wako na kaburi, akutie taji la fadhili na rehema, aushibishe mema uzee wako, ujana wako urejezwe kama tai. Hii ni zaburi nzuri ya kuikiri kila mara, kila saa unapomalizia mwaka huu. Mwambie, iambie ardhi, iambie mbingu. Anzia hata ule mstari wa kwanza. Unasema e nafsi yangu, unasema e nafsi yangu, ule mstari wa kwanza. Unasema e nafsi yangu, ule mstari wa kwanza. Sorry. Ule mstari wa kwanza unasema e nafsi yangu muhimidi Bwana. E nafsi yangu muhimidi Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu vihimidi jina lako takatifu. Maana yake nafsi yako imjae Bwana, impende Bwana, ikae na Bwana. Anasema e nafsi yangu umhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote, alivyokujalia mwaka huu, alivyotembea na wewe mwaka huu, alivyokupitisha kwenye barabara zenye ajali, kifo na mauti, na akakuvusha. Lakini akusamee maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote, aukomboe uhai wako na kaburi, akutie taji ya fadhili na rehema, aushibishe we mema uzee wako, ujana wako urejezwe kama tai. Maana yake ujana, mifupa yako ifanywe kuwa kijana. Kiri kwa kinywa chako, amua kukiri, amua kutamka, amua kusema. Usikae kimya, sema. Hapo ndipo penye baraka, hapo ndipo kwenye mafanikio. Maana yake akusamee maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote, aukomboe uhai wako na kaburi, akutie taji la fadhili na rehema, aushibishe wingi wa maisha siku zako. Siku zako azishibishe wingi. Nataka nikwambie, kiri, maana badilisha ukiri wako kabla ya kumaliza mwaka na kuanza mwaka. Hapo ndipo penye nguvu ya kuvuka mwaka kwa ushindi. Jambo lingine, Zaburi ya 107. Zaburi, wale tunaofuatana tuendelee kufuatana tu. Zaburi ya 107. Nakupa madini yatakao kusaidia, nakupa vitu vitakavyokusaidia unapomaliza mwaka na unapoanza mwaka. Vinaweza kukusaidia kukuvusha sana mahali ulipokwama, maana ni yeye yule jana na leo na hata milele. Na anasema ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Mstari wa 28, wakamlilia Bwana katika dhiki yao, akawaponya na shida zao. Huituliza dhoruba ikawa shwari, mawimbi yake yakanyamaza. Ndipo alipofurahi kwa kuwa yametulia, naye awaletea mpaka bandari walioitamani. Bwana akuponye, Bwana akuondolee dhoruba, dhoruba zilizokuwa zimefunika maisha yako. Bwana akuondolee shida, Bwana akuondolee dhoruba. Ndipo utakapofurahi kwa kuwa yametulia. Zile dhoruba kwenye maisha, yale matabu kwenye maisha, yale mahangaiko kwenye maisha, ile huzuni kwenye maisha. Acha mwaka ujao Bwana atulize hiyo dhoruba. Acha mwaka ujao Bwana anyamazishe hiyo bahari. Acha mwaka ujao Bwana akusaidie yale magonjwa yaliyokutesa, ule uchumi ulioharibika. Acha mwaka ujao Bwana atulize dhoruba, nayo bandari iwe shwari, maisha yawe shwari, ndoa iwe shwari, watoto wawe shwari, na mvuke salama na msirudi nyuma tena. Kwa nini? Kwa sababu mmempenda Bwana Mungu kwa nguvu zenu zote. Wakatilie mbali maadui, ondoa dhiki na dhoruba kwenye maisha. Wale waliosimama kuhakikisha hatuvuki, Bwana atupe nguvu ya kuvuka. Wale waliohakikisha hatushindi, Bwana atupe nguvu ya kushinda. Wale wanaotutamkia mabaya, Bwana atupe nguvu ya kuyafuta, maana hatakuwa hayatasimama. Kwa nini? Bwana yu upande wetu, aliye hodari na shujaa wetu wa vita. Kutoka 12, kitabu cha Kutoka 12:13. 12:13. Kitabu cha Kutoka 12:13. Natamani Bwana apate kukusaidia kuelewa kile ambacho ninakitamka. 12:13 anasema 12 Kutoka, kitabu cha Kutoka, 12 ule mstari wa 13. 12 ule mstari wa 13. Kitabu cha Kutoka 12:13 anasema, na ile damu itakuwa ishara kwenu katika nchi zile nyumba mtakazokuwemo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote la kuharibu mtakapoipiga nchi ya Misri. Achilia damu ya Yesu ikutangulie ili kuhakikisha inashughulika na kuangamiza kila kitu kilichoko kinyume na Mungu aliye hai juu ya maisha yako. Kabla mwaka haujaisha, achilia damu. Kabla mwaka haujaanza, achilia damu. Achilia damu Januari, achilia damu Februari, achilia damu March, achilia damu ya Yesu April, achilia damu ya Yesu May, achilia damu ya Yesu June, achilia damu ya Yesu Julai, achilia damu ya Yesu Agosti, achilia damu ya Yesu Septemba, achilia damu ya Yesu Oktoba, Novemba na Disemba, achilia damu ya Yesu ikutangulie ikavyo miezi yote 12. Achilia damu ya Yesu. Hiyo kazi ya damu ina mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, itakusaidia kuhukumu miungu. Itakusaidia kuhukumu miungu yoyote iliyotangulia mbele yako kinyume na Mungu aliye hai. La pili, itaondoa roho ya mharibu asiweze kuharibu tena. Na jambo la tatu, itaondoa roho ya mauti isiwepo kwenye uchumi, kwenye biashara, kwenye uzao na kwenye ndoa. Kwa hiyo mambo haya matatu yanakutangulia, lakini damu hiyo iachilie baraka na mafanikio juu ya maisha yako. Kwa hiyo ukiri wa nguvu ya damu ya Yesu inakupa uhai na kuleta uhai. Kwa nini? Kumbukumbu kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi 17:11 anasema, nanyi nimewapa hiyo damu juu ya madhabahu, na kazi ya hiyo damu ni kuleta upatanisho. Kwa hiyo unapoachilia damu kuanzia January to December, unaachilia roho ya upatanisho kati yako wewe na Mungu kuanzia January mpaka Disemba. Hakuna kitakachokugusa, maana iko nguvu, uko uhai katika damu ya mwana-kondoo Yesu. Kwa hiyo iachilie, ikiri, iamini, inywe. Ikiri, iamini, inywe, iachilie. Hiyo ni baraka kwako, ni mafanikio kwako, ni neema kwako, ni nguvu kwako. Itakusaidia kuvuka mahali ulipokwama. Lakini usiache kuiachilia Zaburi 35 ili Bwana aanze kuteta nao wanaoteta nawe, ili Bwana aanze kupigana nao wanaopigana nawe, ili Bwana ainue ngao na kigao asimame akutetee. Achilia Zaburi ya 35 iende mbele yako ikutangulie, ili wale adui zako njia zao katika mwaka unaoanza ziwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwa upande wako. Kwa hiyo unapoachilia damu, usiache kuachilia mapigo kwa wale adui walioko kwako. Piga, omba, kiri, tamka, sema juu ya Zaburi ya 35. Labda tuiseme kidogo hapa, labda tuisome kidogo. Zaburi ya 35 Yote yote yote. Zaburi tamu sana, na mimi najua watu wengi sana wanaitumia, lakini anza kuitumia sasa kurescue mwaka unaoanza, kuprotect mwaka unaoanza. Lakini kumbuka tulikoanza: toba, mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, na la tatu, ukiri wako uwe ukiri wa ushindi, sio ukiri wa kushindwa. Anasema Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami, ushike ngao na kigao, usimame unisaidie, utoe mkuki wapige wanaonifuatilia. Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Waibishwe, wafedheheshwe wanaotafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma, wafedheheshwe wanaonizulia mabaya. Wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Maana bila sababu wamenifichia wavu, bila sababu wamenichimbia shimo nafsi yangu. Uharibifu na uwapate kwa ghafla, na wavu walioficha wanase yeye mwenyewe. Kwa uharibifu aanguke ndani yake. Nafsi yangu itamfurahia Bwana na kushangilia wokovu. Kiri, kiri, kiri hiyo Zaburi, kiri hiyo Zaburi. Njia zao ziwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Katika mwaka unaoanza, adui zangu njia zao ziwe giza na utelezi. Kwenye uchumi wao, waliopiga uchumi wao njia zao ziwe giza na utelezi. Wanaotafuta maisha yangu, njia zao ziwe giza na utelezi. Wanaotafuta ndoa yangu ya haribu, njia zao ziwe giza na utelezi. Kila hayo maneno katika mwaka unaoanza, yavae yawe silaha yako, yawe silaha yako ya kivita katika kupigana vita kubwa ya kiroho, na utashinda kwenye mwaka unaoanza. Tuombe. Na kushukuru Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni kwa neno lako tena ulioliachilia, kikiwa ni mfululizo wa kipindi cha pili. Mungu, neno lako ni uzima, neno lako ni chakula chetu, neno lako ni uponyaji. Nami nalituma likamsaidia mtu mmoja, nami nalituma likaokoe, nami ninalituma likaponye, nami nalituma likahuishe, nami nalituma likatakase, nami nalituma katika muda mchache uliobaki kumaliza mwaka na kuanza mwaka. Mungu, tusaidie kukupenda wewe kwa moyo wetu wote na kwa akili zetu zote, ili tupate kufanikiwa na kustawi, ili tuweze kustawi katika nchi tupewe Bwana Mungu wako wetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu akusaidie, akusaidie unapoingia, akusaidie unapotoka, akusaidie kwenye biashara, akusaidie kwenye kazi, akusaidie kwenye elimu, akusaidie kwenye mifugo, akusaidie kwenye kila kitu cha halali unachokifanya kwenye mikono yako kikabarikiwe. Akurudishie mume aliyeondoka nyumbani, akurudishie watoto walioharibika, akurudishie ule umri ulioliwa na madumadu na nzige na parari. Acha mwaka ujao uwe baraka kwako, acha mwaka ujao uwe mafanikio kwako. Nami natabiri mafanikio kwenye mwaka unaoanza, nawe upokee katika jina la Yesu. Upokee neema, upokee baraka, upokee mafanikio. Jua lisikupige mchana wala mwezi wa wakati wa usiku. Ubarikiwe uingiapo, ubarikiwe utokapo. Yabarikiwe maisha yako, yabarikiwe mashamba yako, ibarikiwe mifugo yako, ibarikiwe kazi za ofisi, zibarikiwe kazi za biashara. Upate tenda, upate mafanikio, upate kibali kwa watu na kibali mbele za Mungu katika jina la Yesu. Hivyo ndivyo nimekubarikia, na wewe itikia amen. Mungu akubariki sana na kukaribisha tena kwenye mfululizo wa vipindi hivi, na usiache kuendelea kufuatilia. Inawezekana hujaokoka na unatamani kumpa Yesu maisha baada ya kusikiliza mambo haya ya kumpenda Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na kwa moyo wako wote, lakini unasema mimi nitampendaje? Nataka upokee sala hii ya toba iwe sehemu ya maisha yako. Hebu sema, e Bwana Yesu, ninakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwenye maisha haya. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunikubali. Asante Yesu kwa kunipokea jinsi nilivyo. Asante Yesu kwa kunisamehe. Amen. Kwa sala hiyo umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa usiache kuhudhuria kwenye fellowship, kwenye Bible study, kwenye kanisa unalosali. Na Mungu wa mbinguni na akubariki na imarishe wokovu wako, hata atakapokuja akukute uko imara, na mwaka unaoanza uwe wa baraka kwako, kwa sababu umeamua kumalizia mwaka na kuanza mwaka kwa kumpenda Mungu kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Amen.